Karibuni ndugu watazamaji, niliopo hapa mbele yenu ni daktari wenu Dr. Chikalamoto. Karibuni tuendelee na vipindi vyetu mbalimbali vya kuweza kupeana elimu kama ilivyokuwa desturi yetu kuweza kuelimishana, kupeana tiba na kuweza kusaidiana kwenye mambo mbalimbali yanayotuzunguka kila siku, mambo ya kimazingira, mambo ya kibiashara, mambo ya kimapenzi, malazi, vitu mbalimbali tunaelimishana na kuweza kusaidiana kwenye hii chaneli yetu, na sehemu yoyote ulipo utapata huduma kutoka kwangu daktari wenu Dr. Chikalamoto. Siku ya leo tunaendelea na elimu zetu mbalimbali, lakini siku ya leo tuna mfululizo wa elimu zinazohusiana na nyota. Elimu zinazohusiana na nyota zinasaidia sana katika maisha yetu. Na elimu zetu za leo za kinyota ni kujua hiyo nyota yako unayoijua. Wewe saizi unaweza ukaijua nyota yangu ni fulani, lakini unajua nyota yako inahitaji nini? Inahitaji vitu gani ili iweze ikakusaidia, ikakupa nguvu kwenye maisha yako, ikakupa mafanikio. Inatakiwa uishi maisha gani na ufanye nini? Sasa ndio kitu ambacho natakiwa tupeane elimu siku ya leo, ili ndugu zangu muweze mkakijua, ili tuweze tukaenda kwenye njia iliyokuwa sahihi, ili tukafanikiwa kutokana na nyota zetu. Hizi nyota zetu zinatupa nguvu, lakini unapokuwa unaenda tofauti, unakuwa unaona mambo yako yanayumba, haendi vizuri, kwa sababu hauko kwenye njia sahihi inayotakikana ufanye. Kwa hiyo siku ya leo tuna wale watu wenye nyota ya samaki. Kama wewe ni mtu mwenye nyota ya samaki, nisikilize, nisikilize, utanielewa kitu gani cha kufanya. Na wale wenye nyota nyingine mtaendelea kunisikiliza kwenye vipindi mbalimbali vinavyokuja na vinavyoendelea na vilivyopita. Nimeshatuma vipindi mbalimbali vinavyohusiana na nyota mbalimbali, lakini siku ya leo naomba tuzungumzie kwa wale wenye nyota ya samaki. Kama wewe ni mtu mwenye nyota ya samaki, fanya haya ili ufanikiwe. Kama wewe ni mtu mwenye nyota ya samaki, fanya haya ili ufanikiwe. Kitu cha kwanza cha kukifanya katika maisha yako, kwanza, mwenye nyota ya samaki, unapopanga mipango yako wewe, inatakiwa uipange siku gani? Siku inayotawala kwenye nyota ya samaki ni siku ya Alhamisi. Siku ya Alhamisi ndiyo siku ambayo ni maalum, siku special, siku rasmi kwa wale wenye nyota ya samaki. Siku yao inayotawala ni siku ya Alhamisi. Kwa hiyo kama biashara zako, mipango yako, miadi yako, kila kitu ukiipanga siku hii itakuwa yenye mafanikio kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo ndugu zangu wa nyota ya samaki, siku yenu pendwa ni siku ya Alhamisi. Mtu mwenye kushirikiana naye, yani ukitaka kushirikiana, kwa sababu hizi nyota zinashirikiana. Kwa hiyo zikishirikiana nyota fulani unakuta zinapata nguvu. Sasa mtu mwenye nyota ya samaki mwenzake ni nge na kaa. Mtu mwenye nyota ya samaki mwenzake ni nge na kaa. Kwa hiyo ukiwa mwenye nyota ya nge na kaa, ina maana mshirika wako ni mwenye nyota ya samaki. Kwa hiyo ukishirikiana na hawa watu kibiashara, kivyovyote vile, mambo yako lazima yatachanua. Mambo yako yataenda vizuri. Lakini vile vile hizi nyota, kuna nyota hazipendi kushirikiana nazo. Ukishirikiana na hizo nyota, kuna vitu vyako unaviharibu, kuna mipango yako unaiharibu. Sasa kama wewe ukishirikiana na mtu mwenye nyota ya mapacha, ukishirikiana na mtu mwenye nyota ya mashuke, ukishirikiana na mtu mwenye nyota ya mishale, kuwa tayari mambo yako kuvurugika, kuwa tayari mambo yako kuyumbayumba, kwa sababu hawa watu wanazififisha nyota zako, wanazikosesha nguvu nyota yako. Kwa hiyo kuwa na tahadhari sana na watu wenye nyota hii, shirikiana nazo, lakini kuwa makini sana unaposhirikiana na hawa watu wa namna hii. Lakini vile vile usiwe ni mtu Wa kususa susa. Yaani unapofanya mambo yako ukisusa, ukiwa ni mtu wa kususa susa, utakuta kuna vitu ambavyo unaviharibu. Au ukiwa ni mtu wa kunungunika nungunika, utakuta vitu vyako vingi unaviharibu. Kwa hizi ni tahadhari nakupa. Hivi vitu haitakiwi kuvifanya mtu mwenye nyota hii ya samaki. Kunungunika nungunika, kususa susa. We jambo dogo unasusa. We hivi hivi utakuta unafifisha mambo yako ndugu yangu. Utakuta unaharibu mipango yako ndugu yangu. Kuwa tahadhari na haya mambo ninayo kuelekeza. Kwa hiyo ni vitu muhimu vya kuvishika na vya kuvifata. Uwe ni mtu wa kujitoa kwa ajili ya watu wengine. Yaani uwe ni mtu ambaye wa kujitolea kuwa kwa ajili ya watu wengine. Mambo yako yatakaa vizuri. Sio uwe mbinafsi, uwe ni mtu wa kujitoa. Utafanikisha sana kwenye mambo yako. Nafikiri tunaelewana vizuri sana watu wenye nyota ya samaki. Ukikaa kwenye hii misingi utakuja kuniambia Dr. Chikalamoto aliniambia hiki kitu. Lakini vile vile kwa hiyo pendelea kutumia vitu vyenye rangi. Yaani unapopenda kutumia vitu, tumia vitu vyenye rangi au kuvaa rangi za blue, mchanganyiko na kijani. Blue iwe blue mchanganyiko na rangi ya kijani. Itakusaidia sana kung'arisha nyota yako iweze ikawa na nuru kwenye kufanya mambo yako yakawa vizuri. Vile vile kwenye kazi, sio kila kazi unaparamikia kufanya. Sio kila kazi unafanikiwa kumkanya, hapana. Kuna vitu ambavyo, kuna kazi ambayo unatakiwa kufanya. Fanya kazi za sanaa, kupiga picha, muziki, maigizo na vitu vingine vingine vidogo vitakusaidia. Hizi ni kazi ambazo vinafanya hii nyota, au hata kazi za baharini zitakufaa. Ni kazi ambazo baharia nini zitakufaa, ni vitu ambavyo vinapendeza sana. Hata biashara za kufanya zinazohusiana na biashara za vitu vya michezo, biashara za kupiga picha, biashara vitu hivi vitakusaidia sana kwenye kufanya mambo yako yakang'aa. Kwa hiyo ndugu zanguni, nafikiri mtakuwa mmenielewa kwa usahihi sana. Yapo mambo mengi sana, lakini nimekupa dondoo chache za kukufanya, za kukuamsha kwamba si kujua nyota tu, lakini unatakiwa unapojua nyota yako inatakiwa unaishi vipi, unaishi katika mpangilio gani ili uweze ukafanikiwa, ili nyota iweze ukafanikiwa kwenye mambo yako. Ishi nyota yako inavyohitaji. Haya niliyokueleza ni baadhi ya mambo ambayo nyota yako inahitaji uyafanye ili uweze ukafanikiwa. Kwa hiyo watu wenye nyota ya samaki nafikiri mtakuwa mmenielewa kwa haya machache niliyowaeleza. Kwa hiyo watu wenye nyota ya samaki na wengine mliosikiliza, naombeni muendelee kusubscribe hii channel yetu. Mtaendelea kupata elimu mbalimbali, vitu vingi mtavipata kwenye hizi channel zetu, alafu mtakuja kupata mafanikio makubwa. Au kama una shida yoyote, ndani ya masaa 24 piga namba 0784 99 40 48, nitakupa huduma na nitakusikiliza. Karibu sana na asanteni kwa kunisikiliza.